Tabora, karibu Toronto. Mkoa wa Tabora ni kati ya mikoa 31 ya Tanzania unaoundwa na wilaya 7 na halmashauri 8 ambazo ni Igunga, Nzega, Uyui, Sikonge, Urambo, Kaliua, Manispaa ya Tabora na halmashauri ya Tabora. Mkoa huu unapatikana nyanda za kati na una eneo la kilomita za mraba 75,151 ambapo kilomita za mraba 34,698 sawa na asilimia 46 ni hifadhi ya misitu na kilomita za mraba 17,122 sawa na asilimia 22 ni hifadhi ya wanyama. Shughuli kuu za kiuchumi mkoani Tabora ni pamoja na ufugaji wa nyuki, ng'ombe, mbuzi na kuku, kilimo cha tumbaku, alizeti, mahindi pamoja na uchimbaji wa madini ya dhahabu.
Kwa hiyo leo hii tuko hapa kwenye eneo ambayo ilikuwa ni sehemu ya barabara ya watumwa. Historia ya mkoa wa Tabora imejengwa kwa kiasi kikubwa kutokana na biashara ya utumwa. Na hapa tunazungumzia biashara ya utumwa, barabara ya kati ya biashara ya utumwa. Kulikuwa na barabara ya kaskazini, barabara ya kati na barabara ya kusini. Kwa hiyo katika barabara ya kati Tabora ilikuwa kituo muhimu sana cha kukusanyia watumwa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambapo misafara ya watumwa ikitoka Ujiji Kigoma, lakini sio Ujiji Kigoma, hata nchi jirani Kongo, Rwanda, Burundi, wote sehemu zote hizo watumwa walikuwa wanachukuliwa. Kwa hiyo wakitoka maeneo Ujiji Kigoma, misafara ilikuwa inapitia hapa kabla ya kuelekea hilo eneo muhimu la kituo ambacho kulikuwa na Waarabu wengi wafanyabiashara wa utumwa walikuwa wameweka hapo kama wameweka kambi.
Pamoja na yote mazuri yanayopatikana katika mkoa huu, bado kuna fursa nyingi za kiuchumi na uwekezaji zinazopatikana ikiwa ni pamoja na usindikaji wa asali na nta, huduma za afya na elimu, kilimo na ufugaji, uchimbaji wa madini pamoja na usafiri na usafirishaji, viwanda na biashara, utalii na uwindaji, utalii wa utamaduni, malikale pamoja na utalii wa nyuki, utalii wa hifadhi ya wanyama, mto Ugala pamoja na Kigosi Muyowosi. Karibu Tabora, karibu Toronto ya Unyamwezini.
Kwa hiyo Tabora kihistoria ilikuwa inatumika kama kituo kikubwa cha kukusanyia watumwa, lakini sio kwamba watumwa walikuwa wanatoka Tabora. Watumwa walikuwa wanatoka hata nchi jirani. Kwa hiyo kwa njia hii ambayo leo tumeiona imepandwa miembe, njia hii msafara wa watumwa walikuwa wanatokea maeneo ya Ujiji Kigoma, lakini kuna njia nyingine ambapo misafara ya utumwa ilikuwa inatokea maeneo ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo mikoa ya Mwanza, mikoa ya Mara, mikoa ya Bukoba pamoja na nchi jirani Uganda kulikuwa na misafara nyingine. Kwa hiyo kwa leo hii hapa tumesimama kwenye barabara ya watumwa ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya Ujiji Kigoma, na hii ndio ilikuwa barabara kubwa.
Ukarimu na upole wa wenyeji wa mkoa huu watakupitisha katika mitaa mbalimbali maarufu ya mji wa Tabora, maeneo ya makumbusho na historia, pamoja na kuonja ladha ya vyakula vya asili vilivyopikwa kiufundi na ustadi wa juu ili kukidhi hamu na hitaji la chakula ukipendacho. Hii ndiyo Tabora, njia panda ya kwenda jijini Mbeya, jiji la Mwanza, mkoa wa Katavi, Dodoma, Kigoma pamoja na Dar es Salaam. Historia ya mkoa huu ni pana, itoshe tu kusema utamu wa ngoma sharti uingie ucheze, na utamu zaidi wa historia ya mkoa huu, njoo ututembelee uweke historia katika maisha yako kwa kufika mkoa wa Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.